Tuondoke basi twende home.
Hapana, tuongee tunaenda kwa mheshimiwa. Kwani lazima kwenda kwenu?
Ah, kwani shida? Kwani shida yako nini?
Tuongee tu, mimi sitaki kwenda kwenu.
Twende tu hivi.
Hapana, tuongee tu hapa. Hapana, tuongee tu hapa hapa.
Shika hawa, shika. Shenzi. Huyu ananiharibia mwanangu, nishike mpeleke kituoni. Na wewe twende.
Tulia, tulia, tulia. Simama, simama. Tulia wewe.
Naam. Pumbavu, mweke huku na
Semeni.
Mheshimiwa, mimi nimekuja.
Wewe sogea.
Huyu mimi mwanangu, huyu mwanangu.
Huyu.
Huyu mchenzi huyu.
Hapana, subiri. Huyu si anasoma?
Anasoma ndio.
Si anasoma huyu?
Ndio anasoma. Huyu mimi mwanangu kama nilivyokuambia. Huyu mshenzi anamharibia huyu masomo. Mimi nalipia ada 300 300 shuleni, najinyima kukula mimi kwa ajili ya huyu mtoto.
Sawa.
Ila huyu ananiharibia mwanangu.
Nipe mada husika kwanza, nipe mada husika. Tatizo nini?
Niwakuta hawa wanadanganyana danganyana vichochoroni huko wanadanganyana.
Wewe mgambo, huyo kwanza pigisha magoti hapo chini.
Ah, piga magoti.
Haya. Na wewe piga magoti hapo chini, unaona nini? Wewe mpumbavu nini? Unatuletea mambo yasiyoeleweka hapa. Wewe agizo la Mama Samia unijui? Unatuletea kiburi hapa eh?
Mwanangu hana kazi.
Wewe, acha kuinamia chini mpumbavu. Ehe, kwa hiyo
Wewe unaongea pale.
unasemaje?
Naombeni tu mumsaidie mwanangu.
Nakushukuru kwanza wewe. Sawa?
Sawa sawa.
Kwa kutimiza jukumu lako.
Ndio.
Wewe jina unaitwa nani?
Mtu Farida.
Farida. Farida nani?
Farida Saidi.
Wewe huyu kwanza mchukue huyu, mweke mabusu kwanza ili tujaribu kuongea naye kwanza.
Ah, inuka faster.
Asikimbie huyo mchenzi.
Tena mpumbavu sana.
Asitoroke huyo.
Alafu na wewe nataka nikuelekeze. Unajua wewe sina gharama kwa ajili ya kusomesha watoto wako. Usije ukafanya vitu vya ajabu ajabu. Sawa? Sasa huyu mwanao atakaa hapa ndani. Sawa? Atafungwa mahabusu hapa siku 3 kwa sababu gani? Kauli mbiu imetoka. Anayekutwa na mwanafunzi na mwenyewe mwanafunzi. Mwanafunzi anakaa wiki moja, sawa. Na mwenyewe ambaye amekutiwa anakaa wiki 2. Na wewe kamweke mahabusu yake huko, tujadiliane kwanza.
Ah, subiri kwanza.
Tujadiliane kwanza.
Subiri kwanza.